Tukisonga mbele, mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Narok wametoa wito wa kuchunguzwa upya kwa bei ya nyumba za gharama nafuu.
Wakazi hao ambao waliwasilisha maoni yao wakati wa kikao cha umma kuhusu mswada wa nyumba za gharama nafuu, pia wanataka ardhi zao kulindwa wakati wa utekelezaji wa mradi huo.
Shughuli sawa na hiyo iliandaliwa katika kaunti ya Embu.
Ni katika shule ya Talent Academy, kaunti ya Embu. Raia pamoja na makundi mbalimbali yaliwasilisha maoni yao kuhusiana na mswada wa nyumba za gharama nafuu wa mwaka 2023 kwa kamati ya bunge la kitaifa inayohusika na masuala ya nyumba, mipango ya miji na ujenzi. Wengi wa waliohudhuria wakitoa wito kwa serikali kuu kuwahusisha vilivyo.
Bunge wale tuko na wao wa National Assembly wa revise hii sheria ili kuwe baada ya kulipa 10% labda ni 5%, ili to make sure watu wa bodaboda, mama boga na wale wa chini wataweza kuafford the deposit ili waweze kulipa hiyo ingine kidogo.
But as a church we have already complied, and since August of 2023 we are submitting our housing levy. We do not want to stop.
The county government is housing these houses in their towns. So it is important we have a very elaborate documentation of how the counties and the national government will manage this affordable housing.
Viongozi wa eneo hilo walionyesha nia yao ya kuunga mkono mradi huo.
Tuko na program zinakuja katika hizi slum zetu Shauri na ingine pale Kadita, zote tunahakikisha tunaleta na tunatoa pesa kwa national government, tunahakikisha imefika ili muweze kubenefit.
Kazi ikipeanwa katika huo mjengo, kuangaliwe kisawasawa wale watu ambao wako na uwezo kutoka sub county hizo nimesema, tafadhali waonwe na wapewe kazi.
Kitu ya kwanza tulifanya, hatua ya kwanza ilikuwa kutoa shamba ekari 20 35, tukatenga kando, na pia tukaambia rais tuko tayari kutenga shamba ingine zaidi ndio tuweze kuona hii kitu imekuja kweli imefanyika.
Katika kaunti ya Narok, watu 550 na taasisi 33 ziliwasilisha maoni katika kituo cha uhamasishaji wa vijana cha Narok Kaskazini. Kamati hiyo ilipokea maoni mbalimbali, huku wengine wakipendekeza thamani ya nyumba hizo iwe nafuu.
Iwapo pesa kiwango hiyo itakuwa inawekwa, huyu mama mboga ambapo ana uwezo ya kuilipia ile gharama ya hiyo nyumba, so itamaanisha nyumba licha kwamba ni jambo nzuri, itakuwa ni nyumba ya matajiri.
Tukiwa vijana wa Narok County tunaonelea maybe kuna wale watu wa nje wanatakikana kuletwa hapa ndio population ikue juu, ama maybe sisi hatutafaidika. Juu kama tutafaidika, ingekuwa vizuri kama ni viongozi wetu wanakuja kupeana ama wanahusishwa kwa maneno ya allocations ya hizi manyumba.
There was a recommendation by the people that maybe it should be the allocation of these houses should be based on a KRA PIN, so that because everyone has one KRA PIN, so that we do not have people buying these houses, all of them, and then now maybe renting it out and selling them to other people at a high price.
Jamii ya Maa ilitoa wito wa ulinzi wa ardhi ya mababu zao wakati wa utekelezaji wa mradi huo. Nancy Okware, Darubini.